Taharuki imetanda katika kaunti ya Kirinyaga kufuatia visa vya watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama kuingia katika maeneo ya burudani usiku, kuwadhulumu wateja na kuharibu mali.
Na baadhi ya waathiriwa wanadai kwamba dhulma hizo zimekuwa zikitekelezwa kwenye operesheni za polisi na kuwalenga vijana.
Namna kama anavyoarifu Gatete Njoroge, viongozi wa kaunti ya Kirinyaga wanamtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuangazia swala hilo huku asasi za usalama zikisalia kimya.
Tarehe 14 mwezi huu katika eneo moja la burudani mjini Mwea, kamera za CCTV zinanakili wakati watu waliovalia mavazi rasmi ya polisi wakijihami kwa bunduki na mijeledi walivamia eneo hilo. Waliofika kujivinjari wanakimbia, huku watu hao wakitumia walichopata mbele yao kuwaadhibu. Vijiti vya kucheza pool, mipira yake yote ikigeuka kuwa silaha. Wakazi wasiokuwa na hatia wakijipata mashakani. Ikawa ni hali ya mguu ponye kujikinga na hatari iliyowakodolea macho. Upande wa pili, wateja waliokuwa hapa pia wakitafuta pa kujificha. Watu hao wakiingia mle ndani na kuwaadhibu watu zaidi waliokuwemo. Kanda nyingine ya CCTV iliwanakili katika eneo lingine la burudani. Hapa wateja wanadhulumiwa kabla ya kuruhusiwa kuondoka. Cha kushangaza ni kuwa hata wakati waliporuhusiwa kuondoka, wanapokea makofi na mateke. Nicholas Mwangi anaishi na makovu ya operesheni ambayo imekuwa ikifanyika katika miji ya Mwea, Kutus na Giashai, kaunti ya Kirinyaga. Kwa wiki moja sasa ameishi na uchungu baada ya kugongwa mguuni wakati wa operesheni eneo la Giashai.
Akakuja atuambia watu walale chini. Kulala chini, akaanza kutupiga. Akatupiga, akatupiga, akatupiga. Alafu akatuambia tutoke tuingie kagari. Kuingia kagari, mmoja akakuja na fimbo. Akanigonga hapa kwa mguu. Sasa kunigonga kwa mguu mimi nikaanguka chini. Sasa sisi tulikuwa tunafikiri mikora. Sasa ukaona ni serikali.
Saa hizi ni hiyo vita ukiangalia. Na huyu mtu ana huruma na mwenzake. Hii serikali inataka aje na sisi?
Ni matukio ambayo yamewatia hofu wakaazi wanaowataka polisi kufuata sheria wanapotekeleza operesheni zao.
Waliponitoa kando waliniweka pingu. Nikauliza napigwa nini? Hakuna. Watu walikuwa wa kilabu wanapigwa. Sasa nikashindwa kama mtu ako na makosa si anazikangwa anapelekwa kotini.
Hatuwezi kubabaishwa na serikali kwa sababu wanasema tu ati wanasema hawakujua. Kwa nini walikuja na hawakujua? Na kuna mtu alikuwa amewatuma.
Wale watu ambao mnapiga na miti ya majembe, wale wamama ambao mnahangaisha na wengine kuumiza, wakati mnataka habari ambazo zinafaa kuwafaa nyinyi wakati mnafanya upelelezi, wale ndio wanafaa kuambia.
Polisi kaunti ya Kirinyaga wamekana kuhusika kwenye visa hivyo na kusema hakuna visa vilivyoripotiwa na waathiriwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.